Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania THRDC hii leo umesaini mkataba wenye thamani ya dola za Kimarekani 120,000 sawa na fedha za Kitanzania milioni 277 wenye lengo la kuendeleza shughuli za utetezi wa haki za binadamu. Mratibu wa mtandao huo Onesmo Olengurumwa anatueleza zaidi.
Tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana Open Society Foundation. Hili ni shirika la kimataifa, ni foundation ambayo inasaidia mashirika mbalimbali ya haki za binadamu duniani, hasa wale wanaotetea na kulinda haki za binadamu. Hawa wamekuwa ni wadau wetu toka tunaanzishwa, ndio wadau wa kwanza waliotupa seed money au ni pesa ya uanzilishi wa taasisi toka mwaka 2012, lakini tumekuwa nao toka tumeanzishwa mpaka leo. Wamekuwa ni wadau wetu waaminifu na sisi tumekuwa waaminifu kwao. Wameendelea kutuamini na sisi tunaendelea kufanya kazi zao kwa uaminifu. Kwa hiyo wameona, na tunachofanya ni kwamba ni kutetea na watetezi wote wanaotetea haki za binadamu hapa Tanzania au kuwekea mazingira mazuri. Na tulichofanya leo ni kuingia mkataba wa mwaka mmoja. Huu ni sio kwamba ndo tunaingia mkataba, hapana, ni mkataba wa nyongeza wa mwaka mmoja wa kiasi cha shilingi dola 120,000 ambayo ni sawasawa na milioni 200 kama na sabini hivi za Kitanzania, milioni 270,000 za Kitanzania, kwa ajili ya shughuli za kuongezea nguvu shughuli za utetezi au kuweka mazingira mazuri ya watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania kwa muda wa mwaka huu mpaka mwakani mwezi wa tano. Tukizingatia kuwa kwamba shughuli za utetezi zinakuwa katika mazingira magumu pia wakati wa uchaguzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo fedha hizi zinakwenda kuboresha shughuli za kuwajengea uwezo watetezi wa haki za binadamu katika masuala ya usalama na utetezi, lakini kuwajengea uwezo katika kusimamia sheria mbalimbali, masuala ya compliance, sheria mbalimbali. Itawagusa pia mawakili wanaotetea haki za binadamu sasa kipindi hichi kujengewa uwezo katika maeneo ya kusimamia kesi za uchaguzi. Waandishi wa habari watapata mafunzo mbalimbali ya namna watakavyofanya kazi zao kwa usalama zaidi, na watetezi na waangalizi wa uchaguzi kwa upande wa watetezi wa haki za binadamu kwa ujumla, na pia kujenga mahusiano mazuri na serikali, mikutano ya pamoja na serikali, namna ya kuboresha sera na sheria mbalimbali zinazohusu haki za binadamu na wadau mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla fedha hizi ni kama nyongeza tu ya fedha ambazo tumeendelea kuzipokea hata kutoka kwao kwa miaka yote kila mwaka, lakini na wadau wengine ambao wamekuwa ni wadau wetu. Lakini kwa utaratibu wa kawaida tuliouzoea ni kwamba tunapopata fursa na tunaposaini mkataba ni vyema tukatoa taarifa kwa wanachama wetu na watetezi wengine na umma kwa ujumla kwamba tuna mahusiano ya namna gani na baadhi ya partners wetu au wadau wetu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda mrefu.